Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, karibu tena sana. Leo katika segment ya Celebrate Me Now tuko na legend. This man has been on radio, on TV for very many years and is one of us. Nataka tukazidi kwenda hapa tuone, ako na kitambi sana by the way, so nataka tukuja hapa tuone. Juzi tu kabla hao alikuwa kijana mdogo tu, kijana tulikuwa nenda gym, alikuwa anapima pale anapatikana na kgs kama 62 sijui ni nini. Saa hii alipima juzi karibu weight chape mwisho irudi hivi. Kuja tumcelebrate nani? KW, karibu sana.
Asanti sana, nashukuru.
Ehe. Saa hii si show, saa hii kwa garage. Ongea nomo.
Niko sawa kabisa.
Yes.
Nashukuru kwa kunipatia nafasi hii na nimefurahia kuwa Life Garage na Miho mwenyewe Mtanakoti.
Bro, uko ndani. We, kijana mtana koti. Bila koti. Na havangi koti.
Asante sana. Ehe.
Anakupigia saluti.
Nashukuru, asanti.
Karibu sana. Usiweke ati unapo breathe in.
Ikuwe hivi.
Achilia mahali mama aone anafanya kazi.
Ni neema tu, ni kwa neema.
KW inamaanisha nini?
KW ni Kamau Waithera. So jina langu ni Kamau, halafu la mamangu nikalichukua pale kwa sababu nilimpenda sana, nikaliweka pale le Waithera. So nikakuwa Kamau Waithera. Sasa nikaiweka short form KW. Yeah.
So venye unaenda kutumia kama sai 2K. Jina yako itakuja itakuwa
Kama
jina yenye utanitumia, si unataka kunitumia 2K?
Peter, all right.
Wewe ni
Peter Ng'ang'a.
Okay, jina yako ya M-Pesa kabisa ya kweli ile yenye kwa ID ni
Peter Ng'ang'a, yeah.
Guy, kwa hivyo hii KW hakuna kitu.
Ndio hiyo. Hapana. Hiyo ni ya kutafuta tu hapa. Wajua tena ukikuja Nairobi, unakuja una conference, una change.
Sasa wewe ati ni Peter ule alikana Yesu.
Lakini sasa nikaambiwa juu yangu kutajengwa kanisa.
Aha.
Hilo ndo muhimu.
Mimi sijakataa.
Lakini yes, kusema ukweli nilimkana mara au mara hau.
Mara tatu. Mara idatu. Aha, karibu sana bro.
Nimeshukuru.
Ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa pale Nyandarua County 018.
Niriti.
Hapo ndo kwetu. Place inaitwa Gano.
Ngano na manapana ngano?
Hapana, ni jina tu, lakini kule kuna kuzwa viazi, kuna mahindi na lakini Gano hakuna.
Viazi gani?
Viazi tu hizi za kawaida, potatoes, waru.
Sweet ama waru? Oh. Aha. Primary na shule gani?
Gano Primary, Gano Secondary.
Secondary? Campus useme ni ngano tena.
Lakini nilikuwa niende huko, lakini kuna mwalimu mmoja wetu pale high school alikuwa anatuambia, wewe usikue ati umezaliwa Gano Primary, unaenda Gano Secondary, unaoa Gano wa Gano, halafu unakufa Gano.
Unakatia msichana mwenye Alafu mnaunda watoto wanaitwa chapati.
So nikaona hiyo kitu si poa. Sasa nikasema wacha nitoke sasa nikasoma some Nairobi. Naam.
So media umesomea wapi?
Yeah, media nimesomea NIBS College na nikamaliza kukuwa mtangazaji kwa sababu ilikuwa ari na nilikuwa napenda sana utangazaji. So nilikuwa nataka by the time nitakuwa nimemaliza hivi, Mungu anisaidie nipate kazi na nitangaze. Na ikatimia.
Kuna time pale nimeona ukisema kwamba ulikuwa unang'ang'ana hii Nairobi ukafanya ushamba boy sijui nini nini, sijui kama ni ukweli. Nilisikia tu huko east west of south north wakisema.
By the way, it's true. Mimi vile nilitoka kwetu hata si kuambia mtu nimeenda wapi. Na mimi kinyume na watu wengine, watu wanasemanga mimi nimetoka huku kwetu naenda kwa anti yangu, ama nimetoka huku naenda kwa mtu wetu fulani. Mimi vile tu nilitoka kwetu sikuwa na place ya kwenda. Mimi nilisema tu watu juu wanaendaga Nairobi wakimaliza shule, wacha na mimi nitoke niende. So mimi nikauza viazi kidogo nilikuwa nazo pale Waru, nikapata fare. Halafu tena nikasema venye nitaekwa tu hivi na gari, hapo ndo sasa nitaanza maisha. So mimi nilikuja vizuri, nikaekwa Nairobi town, kuwekwa Nairobi town, kutoka hapo nikaenda place inaitwa Kirigiti. Sasa sikuwa na mahali pa kuishi, lakini nikapata gari mzee pale, nikasema hapa nitaishi ndani kwa muda kama wa 2 weeks hivi. Halafu nikisaka job. Hapo sasa ndo nilipata hiyo job ya shamba boy na nikaanza na nimeifanya kama miaka 3 hivi.
Ulikuwa unafanya ushamba boy wapi?
Huku kuna mzee alikuwa anaitwa Abidan Huku Kiambu, place inaitwa Mugumo. Ungenipata pale nikikata nyasi, fence, naiweka laini vizuri sana, kama ni ng'ombe nakamua, hiyo kazi yote. Yeah.
Hapo ni before uende college ama
Ni before niende college. Sasa venye nilienda hapo nikaweza kukusanya pesa za kunilipia college. Lakini before then nilikuwa nimeenda University of Nairobi na nikaenda nikasoma kama 1.5 years, tena ile fees ikakatika.
ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea utangazaji tu.
Oh.
So venye ilikatika nikaenda kufanya defer. Vile nili defer tena pesa zikakosa kabisa. So ilibidi tena niende nitafute kazi, nifanye kazi, nikifanya kazi tena sasa nipate za kwenda, na venye nilipata nikaona kwa sababu sasa NIBS ningeweza, sasa nikaenda kusomea huko. Naam.
So kutoka hapo sasa ukapata kazi ni nini, ulijipataje Mwangaza FM na Kiheo?
My friend, kutoka hapo sasa ni kutamak. Unasikia hata wacha kazi, hata attachment ilikuwa inakosa. So kutoka hapo ni kuanza kutafuta ma attachment, lakini Mungu akanisaidia nikapata attachment na nikaendeleza. Halafu tena after kama one year nikafanya one year bila kulipwa tena. Sasa nikakuwa na huo uzoefu, nikatafuta kazi nikapata. So before nikuje hapa Mwangaza nimepitia kama vituo tatu hivi. Naam.
Na ati unatamani kuwa bishop ama pastor ama ulikuwa? Ulikuwa pastor?
Nilikuwaga pastor by the way 20, that was 2014.
Ulifungua kanisa wapi?
Nilifungua kanisa pale Progressive. Unaona Progressive?
Huko ni wapi?
Unaona Githurai 45? Ukifika hapo kwenda pale kwa church ilikuwaga 20 bob. Lakini kitu funny, hiyo siku kulikuwa kumekauka. Sasa nikaanza hadi kukosa fare. Nakosa fare ya kwenda church.
Ya kwenda kuhubiri.
So nilikuwa nachukua simu tu napigia mshirika namwambia ongozeni ibada leo nimealikwa place fulani ku preach. So mi najieka tu kwa blanketi nalala. So venye tu tulienda hivyo, nilikuwa naishi Kimbo, Ruiru.
Ulikuwa unaishi wapi? Kimbo.
Unaona njia ya kwenda na Thika. Ukipita Ruiru kuna place inaitwa Kimbo. So nilikuwa naishi hapo, lakini kanisa nilikuwa nimepata nini, kuna mahali tulikuwa tumepata hapo Progressive. Ile side ya kwenda Mwihoko, hapo ndo nilikuanga. Lakini sasa ikaenda kuna vile kulitokea mahali tulikuwa tukaongezwa pesa.
Oh. Rent.
Tukaambiwa kama sasa tulikuwa tunalipa 10,000, tukaambiwa sasa tukue tunalipa 30,000 ama tu vacate. So tukaona sasa the easiest thing ni kutoka. Venye tulitoka hapo sasa na tukatafuta pahali pengine, nao watu wale walikuwa na huko hizo side za chini hawawezi kuja huku.
Hawezi kuja kanisa huko. Kanisa yako ilikuwa na washirika wangapi kwa the highest?
Okay, by the time tulikuwa tunatoka huko chini tulikuwa tumefika 40. So yeah.
40. Sasa ulikuwa unajiita pastor?
Pastor Kamau.
Yaani mpaka ulikuwa unaweka mpaka AKA kwa kuwa pastor. Unataka kutumia Peter.
Nilikuwa Pastor Kamau na watu walikuwa wananipenda sana, nilikuwa nawaombea.
Ngoja. Wewe ulikuwa unaombea watu.
Sana. Hey, touch.
Dad.
Hoi, sikuaga na mchezo.
Wow. Na hii kuruka na kuimba ilianzia wapi?
Actually kuimba ilianza nikiwa after form 4. That is 2011. Immediately tu nilitoka form 4, nilitafuta producer na nikaenda nikarecord song yangu ya kwanza. So nimekuwa kwa industry ya music kwa ministry ya music for over 12 years now.
Aha.
Yeah.
Wow. Kuja kuoa umeoa mwaka gani?
Kuwa nilioa 2021. Yeah, 21.
2021.
Yeah.
Ilikuwa mwezi ngapi?
Ilikuwa January 23rd na ilikuwa Saturday na nilioa ilikuwa kitu saa 6:30 wakati tulifunganishwa.
Hey, lazima ukumbuke honeymoon venye ilianza. Your future is bright.
Yeah. Nakumbuka kabisa vizuri sana.
Wife anaitwa
Anaitwa Caroline Kamau.
Caroline Kamau. Na sasa naona you are a father of a son.
Yeah, Ryan.
Ryan.
Anaitwa Ryan, lakini namuitaga KW Junior. Anapenda kukaita my brother. Juu tunafanana.
KW
KW Junior.
Junior. Oh.
Yeah.
Wow. So kufanya kazi Kiheo na Mwangaza, so how has been your experience?
Okay, the experience imekuwa poa.
Juu unajua ukifanya kitu ambacho unapenda na uko na passion ya kufanya hicho kitu, unakuwa na hiyo nguvu ya kufanya kila kitu. So nimekuwa nikifanya kule Mwangaza wa Neno FM kuanzia saa 10 hadi saa 2. Show inaitwa Guatanero, na pia nakuanga na show ingine pale Kiheo TV inaitwa Kurimudha, naingia 10 to 1. Na juu sasa hiyo ndio field yenye nilikuwa napenda, so it has been a good, good experience. Hata kama kuna challenges, lakini bado huwa tunapigana nazo na tunaweza.
Wow. Aha, ya mwisho tukimalizia, KW, in the next 5 years, do you see yourself 10 years or in the future, do you see yourself a pastor ama mheshimiwa?
A politician, mheshimiwa Nyandarua County.
Mheshimiwa. Governor.
Ndo naelekea, naanza tu pale chini na kwa uwezo wa Mungu naenda nikipaa. Naam.
Juu hii personality yako lazima tu kuwe either pastor ama mwanasiasa.
So mi naomba Mungu sana na najua atanijalia.
Itisha kura sahii mapema. Unajua mimi niko tu serious. Watu wa Nyandarua.
Watu wote wa Nyandarua nawapenda sana. Mimi kijana yenu nawaitisha kura. Hata 2027 tutapatana pale na ninajua kwamba nitawafanyia kazi poa.
Ni mwaka gani? Utasema kiti gani? Kiti kipi?
MCA Charagita Ward.
Charagita. Charagita nilikuwa nasikianga ikiwa nini?
Inaitwa Charagita. Ni place yetu.
Charagita.
Unaona hiyo ndo ward ya kwetu. Inaitwa Charagita.
Charagita.
Good.
Yes, I am familiar with this KW, Kamau wa Waithera. Kamau wa Waithera is a son of a mother. Waithera is the wife to the father. And Kamau wa Waithera anakuanga mtangazaji wa Mwangaza wa Neno FM in a program called Gwataniro. Today I wanna choose to celebrate him. This guy, wacha nikwambie, ukitaka vichekesho zile zimekomaa, KW is very good in this. Ukitaka tu yule tu mtu anakuchekesha, alafu ana pass message at the same time, alafu in leadership yake, sababu he is our leader in radio, KW ni yule mtu tu mpole, yani anakucorrect in a godly way, ana point out makosa bila kipendeleo. Wacha tu sasa ifike kwa program na kwa nyimbo, KW is the best. And so today I choose to celebrate Kamau wa Waithera. He is the best presenter in radio, na si sahi ameingia radio, amekuwa kwa maredio, and so hata kwa programs zake zenye huwa analeta kwa radio, they are very just very too hiyo very lively. You can't miss, you can't afford to know this guy. KW Kamau wa Waithera.
My name is Leonida Maina, mwanahabari katika runinga ya Mwangaza, Kiheo na Mwangaza wa Neno FM. Siku ya leo tuna celebrate Kamau Waithera KW, our radio presenter na pia kona show Kiheo TV. Mi chenye nitasema, Kamau is a great man, kazi yake inaonekananga na he is my boss. He has been a good boss. He has been supportive. So when I'm celebrating him, I know what I'm doing. He's a great man and he does great things. God bless you.
Hi guys, hello, hello. My name is Evelyn Muthoni. I work here at Mwangaza Inspirational Kenya Limited as a secretary. I'm a secretary here, and I'm here to celebrate someone by the name Kamau. That is Kamau wa Waithera. Mahali pale Mwangaza wa Neno FM and still akona show pale Kiheo TV. So Kamau wa Waithera, he's a great person. He's big-hearted. He's a wise man, a joker, and I define him always as a normal person in this company because the abnormal one ni wale wengi, so ni yeye normal, and I truly love him and I celebrate him ile big-heartedly because he deserves it. Kamau, my love from here, all the best, and I wish you nothing but all the best.
Na wasalimu wote mtazamaji na kusalimia katika jina la Yesu. Mimi naitwa Arthur Kiathi. Asante kwa kuendelea kutazama runinga hii. This day nataka kucelebrate my brother anaitwa Kamau wa Waithera KW, ni kiongozi wetu katika idara ya redio, is the head of the radio department. Wakati nafanya pale katika Mwangaza wa Neno FM.
Huwa yeye ndiye kiongozi wetu. Mimi niko katika department ya news na yeye ndiye our overall. I can talk of Kamau Waithera as that one good guy. Najua wale wa jamaa wenye unasema is a guy you'll never be bored wakati mko na yeye. He's a good guy and the generosity in him is on another level, and I'm telling you, he's a good, good guy. Kamau Waithera, we celebrate you. I celebrate you. You're my brother. Na najua there is much that the future holds. You're a dreamer, and in that dreaming, may God fulfill every dream that you have in your life. God bless you.
Ngakunyita ũgeni mũno mũthikĩrĩria wa Mwangaza wa Neno FM, ũkĩnyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra mũkengeria wa 89.3 mwena wa Nairobi na matũra mothe marĩa marigicĩirie. Ũkanyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra mũkengeria wa 92 96.2 kũrĩa mwena wa Narok na matũra mothe marĩa marigicĩirie. Nako kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Meru ũkanyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra mũkengeria wa 87.9. Niĩ ngetwo Kamau wa Waithera KW, the microphone commander, ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro. And right from here, love you. Bye bye. Njĩtagwo Kamau wa Waithera KW, nake Waithera nĩ mũtumia wa baba.